Nimekuja tena kwako ndugu yangu, nizungumze na wewe baadhi ya mambo ya msingi ambayo unapaswa kujua. Uweza uliokuwepo dhidi ya mwanadamu juu ya kifo. Watu wengi wamekuwa wakihubiri au wakieleza kwa habari ya kifo kwamba ni jambo la hatari tu, ni jambo ambalo linatokea kwako accidentally, kwamba ni jambo ambalo linatokea kwa nadra, sio kwamba unakusudia litokee. Lakini nahitaji nije kwako kwa utofauti kidogo kwamba kifo Mungu alikiumba kikiwa hakina nguvu juu yetu. Mwanadamu aliumbwa akiwa na nguvu dhidi ya kifo, lakini alipotenda dhambi, nguvu juu ya kifo ikapotea. Nataka nikukotie kwenye maandiko, na kama ulisoma vizuri kitabu cha kwanza cha Biblia kinazungumza vizuri kwa habari ya kifo na kinaeleza jinsi gani Mungu ambavyo alimuonya Adam. Mungu alimweleza Adam kwamba utafanya hili na hiki na hiki, lakini pia akamwambia kwamba kuna hili na hili ambalo usifanye. Na katika mlolongo huo, wakati anamweleza, alimpa shauri moja, akampa jambo moja kwamba utakapokula tunda la mti huu utakufa. Si kwamba Mungu alianza kuumba kifo pale. Kifo kilikuwepo, lakini hakikuwa na nguvu juu ya Adam. Unapotenda kosa lolote, kifo kinapata nguvu juu yako. Labda nikwambie aina tatu za kifo ambazo zinazungumzwa kwenye Biblia. Kuna kifo cha kwanza, muumini au mshirika au mtu aliyemwamini Yesu Kristo anapoondokewa na Roho Mtakatifu, ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapoondoka kwake, hicho ni kifo namba moja. Mtu anayeishi bila Roho Mtakatifu ni mtu mfu. Na leo tuna rundo kubwa na kundi kubwa la Wakristo ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wengine wanamchukulia kama ni ishara. Roho Mtakatifu ni uweza ambao ulimiminwa duniani. Nataka nikueleze tu kwa habari ya kifo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapoondoka kwa mtu, huyo mtu amekufa kiroho. Jambo la pili, mtu anapoachana na Mungu, anapotenda dhambi, huyo mtu tunasema amekufa. Unaweza ukaondoka na Roho Mtakatifu, lakini usirudi duniani, ukaendelea na Yesu. Si kwamba umetenda dhambi, lakini ni kifo hicho kimoja. Lakini unapotokea umepotea na kutenda dhambi, hicho ni kifo namba mbili.